Pata picha unataka kupata kipepeo sasa hivi, ungetumia njia gani? Njia gani ambazo ungeweza kuzitumia ili kuweza kumpata kipepeo? Kipepeo hauwezi kumpata kwa njia moja. Ziko njia kama mbili hivi ambazo unaweza ukazitumia. Njia ya kwanza unaweza ukamtafuta kwa kumkimbiza, ambayo hiyo njia itakuchosha sana, utakimbizana naye na mwisho wa siku unaweza ukampata au usimpate, au kumpata kwako kukawa ni kwa kubahatisha, kwa sababu wewe huwezi kukimbizana na kipepeo. Njia ya pili ni njia ya kutengeneza bustani. Unamtengenezea bustani, afu ile bustani ndio itamfanya kipepeo aje. Anapokuja inakuwa ni rahisi kwako kumpata. Ingekuwa ni wewe ungetumia njia gani? Ya kutengeneza bustani au ya kumkimbiza kipepeo? Vivyo hivyo leo nataka nikuonyeshe kwamba fedha pia huwa ina njia nyingi ya kuitafuta. Lakini njia mojawapo ya kuitafuta fedha ambayo ndio msingi wa njia zingine zote ni wewe kutengeneza thamani. Unapotengeneza thamani ni kama vile umetengeneza bustani ndani ya eneo lako ili kumvutia kipepeo ambao kipepeo huyo sasa ni fedha. Sasa nakuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza thamani ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha zinakuja kwako na sio wewe kuzikimbiza kila siku. Tengeneza fedha, usitafute fedha, tengeneza thamani. Namna gani unaweza ukatengeneza thamani ambayo hiyo thamani ndio itavutia kipato na hicho kipato ndio kitaleta mabadiliko au na mafanikio mengine, kwa sababu kuna hatua zingine huwezi kuzipiga kama hauna nini, kama hauna kipato. Hatua ya kwanza ni maarifa. Ili uweze kutengeneza thamani, cha kwanza lazima uwe na maarifa. Unapokuwa na maarifa, yale maarifa ndo yatakusaidia wewe kujenga ujuzi. Kujenga ujuzi, maarifa unayoyapata katika kitu ambacho unataka kufanya, kwa sababu ili utengeneze thamani lazima uwe ujue hicho kitu unacho kitafuta ni kitu gani, na hicho kitu unachokitafuta lazima kijenge ujuzi. Huo ujuzi sasa ndo ujuzi unakaa kimkakati, sio ujuzi tu kama ujuzi. Unatafuta ujuzi ambao unaweza ukamsaidia mtu mwingine. Mtu mwingine anaposaidiwa na ujuzi wako, maana yake ule ujuzi unakuwa ndo unakwenda kutengeneza, hiyo ndo inaitwa thamani. Thamani ni kitu ambacho tayari kinamsaidia mtu ambaye kimetengenezwa na ujuzi wako. Ujuzi ndio unaweza ukakusaidia wewe kutengeneza thamani. Unapotengeneza thamani, maana yake sasa ndio unaweza ukaitumia ile thamani kwa ajili ya kuwapatia wale watu ambao wana changamoto ya hiyo wana changamoto ambao thamani yako inakuwa ni suluhisho la hiyo changamoto zao. Kwa watu watakuwa tayari kukupa wewe fedha pale unapokuwa unawapa thamani, unapokuwa unawatatulia matatizo yao. Unapotatulia matatizo yao, wanakuwa tayari kukupa kipato. Unapopata kipato, maana yake safari imeshaanza. Ya kwanza umeshapata maarifa, maarifa yamekusaidia kujenga ujuzi, ujuzi unakusaidia kujenga thamani, thamani inakusaidia kujenga kipato. Unapopata kipato, kipato pale sasa kinagawanyika. Kuna kipato ambacho ni matumizi na kuna kipato ambacho ni akiba. Akiba nayo inagawanyika ambayo kuna akiba ya uwekezaji na akiba ya dharura. Sasa hapa hii hapa ambayo nimeandika hapa ni akiba ya uwekezaji, ndio tunaendelea nayo. Akiba ya uwekezaji ndio akiba ambayo inabaki kwa ajili yako mwenyewe. Mwanzo unakuta matumizi mengine yote unawalipa watu wengine, unalipa bili ya maji, bili ya umeme, bili ya chakula, bili ya usafiri, kodi, si nini, kila kitu kinaisha. Ile maana yake unawafanyia watu wengine, lakini akiba ile ya uwekezaji ni akiba kwa ajili yako mwenyewe kujenga maisha yako na uhuru wako wa kifedha. Hauwezi kujenga uhuru wa kifedha kwa kufanya tu matumizi. Lazima uhakikishe kwamba unakuwa na akiba ya uwekezaji. Ile akiba ya uwekezaji ndio itakusaidia sasa. Akiba ya uwekezaji ndio hii hapa. Hii akiba ya uwekezaji ndio inakusaidia kuja kuiwekeza. Huwezi kuwekeza usichokuwa nacho. Maana yake kipato, katika kila sehemu ya kipato chako unachokipata, hakikisha kwamba unaweka akiba ya uwekezaji. Nyingine wewe tumia, lakini weka akiba ya uwekezaji. Huu uwekezaji unaofanya, uwekezaji maana yake ni pesa kukufanyia kazi. Pesa kukufanyia kazi. Maanake hapa utapata, maanake hapa ndo mahali ambapo pesa inazaa. Pesa inazaa kwa njia ya uwekezaji. Unaweza ukawekeza kwenye biashara, Unaweza ukawekeza kwenye ardhi, unaweza ukawekeza kwenye majengo, unaweza ukawekeza kwenye maarifa. Unaponunua hata kitabu kwa ajili ya kuongeza maarifa, kama hapa tulivyosema, ili kujenga ujuzi, huu ujuzi ambao utakusaidia kujenga thamani. Thamani hiyo ndio itaweza kuwafanya watu wakupe kipato. Hicho kipato unachokipata, sehemu ya hicho kipato ndio unakipeleka kwenye nini? Kwenye akiba. Na hii akiba huweki tu akiba. Hii sio akiba tu ya kuweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hii ni akiba kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaizalisha fedha zako zaidi. Unapozalisha fedha zako zaidi, unaizalisha kwenye nini? Unazalisha kwenye uwekezaji. Unapozalisha kwenye uwekezaji, maana yake itafika kipindi utakuwa na uwezo wa kupata pesa pasipo wewe kufanya kazi, kwa sababu upo uwekezaji ambao unakusaidia wewe kukupatia fedha. Unapopata pesa kupitia uwekezaji, uwekezaji ambaye wewe huhusiki kuwepo moja kwa moja ili kuhakikisha pesa zinakuja, maana yake pale utaanza kuwa na uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha maana yake utakupa uhuru wa kimuda. Uhuru wa kimuda ni uhuru wa maisha. Unaposikia mtu hana uhuru wa maisha, maana yake hana uhuru wa muda. Inawezekana unafanya kazi ambayo inakupatia fedha nyingi, lakini ile kazi kama inabana muda wako, maana yake hata wewe mwenyewe unaona kabisa, japokuwa hii kazi inanipa fedha, lakini inanichosha. Sasa usikasirike. Ile kazi ambayo inakuchosha kwa kumeza muda wako wote, hakikisha sehemu ya kipato chake iweke pembeni kwa ajili ya kuwekeza, kuweka akiba na kuwekeza, ili kuanza kujitengenezea uhuru wako mwenyewe kidogo kidogo. Hii safari inahitaji muda, kwa sababu kiasi ambacho unaweka kwenye akiba ili uwekeze kitakuwa ni kidogo, kwa sababu matumizi mara nyingi yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ile ndogo ambayo unaweza ukaiwekeza ambayo inazaa inahitaji uvumilivu ili uweze kupata uhuru wako wa kifedha. Uhuru unakuja pale unapokuwa na mali ambazo zinaweza zikakupa kipato, hicho kipato ambacho kinaweza kikatosheleza maisha yako, kikakulipia ada, kikakulipia safari, kikalipa kodi, kikakupa mahitaji yote ya msingi, chakula, malazi na mavazi, kila kitu. Hapo maana yake unasema uko huru. Maana yake kuna miradi au kuna uwekezaji ambao unao ambao umeweka sehemu ambao una uwezo wa kukupa mahitaji yako ya msingi. Hauhitaji nguvu zako kufanya kazi ili kupata pesa. Hata kama unafanya, lakini hulazimiki kwa sababu upo uwekezaji wako ambao unakusaidia. Sasa hapa kwenye kutengeneza thamani, nikupe mfano mmoja. Kwa mfano labda wewe una ujuzi wa kuimba. Unapokuwa na ujuzi wa kuimba, hauimbi tu kama kuwafurahisha watu au kuwaburudisha watu. Unaimba kimkakati. Kuimba kimkakati manake unatakiwa utengeneze biashara around ujuzi wako. Unatengenezaje biashara? Huishi tu kuwa mwimbaji. Kama wewe ni mwimbaji, manake unaweza ukatengeneza CD, unaweza ukafungua channel YouTube, manake watu wataanza kufuatilia baadaye, unaweza ukaanza kuanza kupata pesa kupitia ujuzi wako. Unaweza ukatengeneza majukwaa, umeona? Unaweza ukatengeneza majukwaa kwa ajili ya watu kuingia kwa kiingilio. Manake huu ujuzi wako, manake huu ujuzi ndo unakusaidia kutengeneza hivi vitu. Hizi bidhaa unazozitengeneza manake ndo zinakuwa ni thamani kwa mteja, kwa sababu thamani haipo kwako, thamani ipo kwa wale watu ambao wanahitaji hicho kitu wewe ulichokitengeneza kwa ujuzi wako. Kwa hiyo manake sokoni hauwezi kwenda mikono mitupu. Sokoni unaenda kwa bidhaa au unaenda kwa huduma. Huduma au bidhaa ndo vitu vyako ambao unaenda navyo sokoni, na unapokuwa navyo sasa lazima ujulikane, lazima ujulikane, watu wajue kwamba ujulikane kwa watu sahihi wanaojua hiyo suluhisho ambayo wewe unalo. Kama umetengeneza CD, kama umetengeneza jukwaa, lipeleke kwa watu sahihi, fanya masoko, fanya kujulikana, fanya matangazo kuhakikisha kwamba wale watu wanajua kitu kile ulichonacho. Biashara nyingi zinashindwa kufanya vizuri, sio kwamba hazina bidhaa nzuri, hazijulikani. Kutokujulikana ni kazi ya masoko. Kama hujifanyi masoko, maana yake huwezi kujulikana. Unakuta labda una ujuzi wako, lakini hautaki kuonyesha ujuzi wako kwa watu. Unasema mimi mambo ya kuonekana mimi sipendi, mambo ya kuonekana mimi sitaki. Dunia ya sasa hivi ni ya kuonekana kimkakati, sio kuonekana kwa kila mtu. Onekana kwa watu ambao wanaweza wakahitaji kile kitu ambacho wewe unacho. Onekana kimkakati, usipende tu kuonekana hivi, onekana kwa thamani. Kama unaonekana kwa thamani, maanake siku mtu akiwa anahitaji kile kitu ambacho wewe ushamwambia kwamba unacho na anajua kinaweza kikamtatulia changamoto zake, siku akipata ile pesa atahakikisha kwamba anakuletea wewe pesa hiyo kwa ajili ya kukupatia wewe na yeye apate hilo suluhisho. Hapo sasa unaanza kupata kipato. Ukipata kipato unaweka akiba. Akiba hiyo inakusaidia kufanya uwekezaji. Uwekezaji ndio utakupa kipato lala, unakuwa na uhuru wa kifedha. Kwa nini tunataka tuwe na uhuru wa kifedha? Unapokuwa na uhuru wa kifedha, maana unakuwa na uhuru wa maisha. Uhuru wa maisha maana yake ni uhuru wa muda. Yawezekana sasa hivi unatumia nguvu zako kufanya kazi, nguvu zitaisha. Yawezekana sasa hivi unafanya kazi, unaweza kufukuzwa kazi.
Unaweza kaza unafanya kazi, lakini kazi inaweza ikakupa kipato kidogo. Usiishie kukifanyia matumizi tu. Ukifanyia matumizi maanake huwezi kuchomoka. Tumia kile kile unachokipata kazini kwako, hata kama ni kwa ugumu, lakini sehemu ndogo itenge pembeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatengeneza akiba ili uje uwekeze, ili uje upate nini? Upate uhuru wa kifedha. Kama nilivyosema, unaweza ukawekeza kwenye masoko ya mitaji ambao kuna hisa, kuna bondi, kuna masoko ya uwekezaji ya mifuko ya uwekezaji ya pamoja. Unaweza ukaweza kwenye ardhi, unaweza ukanunua eneo kubwa, baadaye unakuja kulikata vipande ukauza, linaongezeka thamani. Lakini pia unaweza ukanunua hisa, hisa zitakupa gawio, pia zitaongezeka thamani. Hicho ni kipato ambacho wewe hutahitajika kufanya kazi. Lakini pia unaweza ukajenga biashara ambayo ile biashara inakuwa ina mifumo, ile mifumo itakusaidia kuendesha biashara pasipo uhitaji wako wa moja kwa moja. Maana hapo unaweza ukawa huru kwa sababu biashara yako inaweza ikaenda hata pasipo wewe kufanya kazi. Lakini cha msingi zaidi, wekeza kwenye afya yako. Unapowekeza kwenye afya yako, unakuwa umejenga msingi mkubwa sana. Kwa sababu gani? Watu wengi pesa nyingi zinaishia kwenye nini? Zinaishia kwenye kugharamikia afya. Wanapokuwa wanatafuta maisha, huwa wanasahau kabisa kipengele cha afya. Wakishapata pesa, unakuta pesa zote zinarudi tena kurekebisha afya. Sasa wakati wewe unapambana kwa kipato chako kidogo ambacho unaweka akiba, hakikisha unatunza afya yako. Tunza fikra zako, acha kufikiria vitu ambavyo vinaumiza akili yako, usiweke vitu moyoni ambavyo ni takataka, weka vitu ambavyo vina thamani, weka vitu ambavyo vinakufanya ujione wa thamani. Hakuna mtu ambaye anaweza akakudharau kama una kitu kinachohitajika kwa watu. Watakudharau wachache, lakini wale wengine ambao wanakuheshimu watakuheshimisha. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kwa maarifa zaidi, kwa sababu unapojenga maarifa unajenga akili. Unapojenga akili unajenga msingi mzuri wa maisha yako. Kila kitu kwenye maisha kinahitaji maarifa. Kitu chochote ambacho kuna changamoto, manake kuna maarifa ambayo umeyakosa kuhusiana na kile kitu. Mimi naitwa Abdalla Lisu, endelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii YouTube, TikTok, Instagram kwa jina la Abdalla Lisu. Unaweza ukafollow, ukasubscribe, lakini pia unaweza ukashare video zangu ili kuwasaidia na wengine waweze kupata maarifa haya, ili kujenga jamii ya watu wanaopenda maarifa, jamii ya watu wanaojenga thamani, jamii ya watu wanaotaka kujenga uhuru wa kifedha kupitia maarifa. Asante.